Never. Praise the name of the living God. Kuna mahali hata kama hujawekewa mkono, kuna vitu zinatoroka anga zenyewe, kwa sababu anga hairuhusu vitu za shetani kukaa kwa mtu. Amen. Mtu aliniambia pastor, akajibu kwa malo kinga kala kaliko mesi. Hii haina kitu. Hii ni ya kupanguza tu jasho. Hata nikienda mahali bila chochote, hii hata ukininyang'anya hii, Mungu atatenda tu na itakuwa ya baraka sana. Genesis chapter number 50 verse number 20. Biblia inasema hivi, but as for you, kuanzia 19. And Joseph said unto them, fear not, for I am in the place of God. Verse 20. But as for you, ye thought evil against me, but God meant it unto good, to bring to pass, as it is this day, to save much people alive. Amen. Bwana asifiwe. Yako imesema hivyo. Nataka niongee kuhusu ujumbe ambao nimepatia mada, kusudi la Mungu halitakufa. Kusudi la Mungu kwa maisha yako halitakufa. God bless you so much for coming, our son. Is our son. Kuna watu wanasema leo mtu amekuja mgeni wa piano, tumecheza. Si mgeni huyu. Huyu ni mwenyeji sana kwa nyumba hii. Brother Robert has been here with us tangu tuingie hapa. He has been with us. May God bless you for coming. Hata sikujua amekuja. Najua nitakula mkate after hii service. Na itakuwa ya baraka sana. Hii ni story ambayo tunaipata ya mtu ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu anachanganya watu na Yakobo. Yusufu na Yakobo ni watu tofauti. Huyu Yusufu, Biblia inasema wakazaliwa watoto 12. Na ndugu zake huyu Yusufu walimchukia sana. Wakati walimchukia kwa sababu alikuwa anapendwa na baba yake. Na mtu ambaye anapendwa, kuna tu vitu fulani huwa anafanyiwa ambazo watu wengine huwa wafanyiwi. Wazazi wale wako hapa wanaweza kushuhudia ya kwamba wakati mwingine unaweza kuwa na kamtoto kale unapenda nyumbani. Wakati mwingine unaweza kuja na switi moja unapatia hapo, na wengine wanaenda nini. So Yusufu alipendwa na baba yake. Na Biblia inasema kwamba akashoneshewa nguo ya rangi mingi. Ilikuwa nguo ambayo ni special sana kwa yule mzee, na akampatia Joseph. So kwa sababu ya kupendwa, inasema maandiko, ndugu zake wakaanza kumuonea wivu. Naongea mambo ya kanisani. Kuna vitu fulani, kuna aina ya favor ikikuja juu ya maisha yako huwa ina attract kuchukiwa na watu. Kuna watu wanatamani kutembea katika favor ya Yusufu. Watu wanatamani kutembea katika favor ya Daudi. Watu wanatamani kutembea katika favor ya Esther. Watu wanatamani kupendelewa na Mungu. Watu wanatamani kubarikiwa na Mungu. Lakini nataka uelewe mchana wa leo ya kwamba hiyo favor unayoitamani itakapokuja juu ya maisha yako inavutia pia kuchukiwa, inavutia watu kuanza kukuonea wivu. Praise the name of the living God. Katika kampuni moja mumeajiriwa watu watano ama watu 10. Nataka uamini leo, kama wewe ndiwe mtu ambaye unapendelewangwa na mdosi tu, kila wakati akikuja ni wewe huwa anaita, Kila wakati akiwa na kitu, wewe ndio unapewa, hata ndio uende kupatia wale wengine. Mshahara yako iko juu, kila kitu kizuri ni wewe huwa unapewa. Believe me today ya kwamba kuna baadhi ya wale unafanya nao wataanza kukuchukia, si kwa sababu uliwakosea, lakini kwa sababu unapendwa. Kupendwa kuna gharama. Praise the Lord, the living God. Hata kanisani pia, kama Mungu atakupendelea na wewe ndiwe star kwa waimbaji, wewe ndiwe star kwa waombezi, wewe ndiwe star kwa department yako, utapata kuna watu kwa hiyo department hawakupendi. There are people wataanza kusema unajifanyanga. Kuna watu wanaanza kusema hata hafanyangi vizuri. Not kwa sababu hufanyi vizuri, but because they hate you. The favor of God attracts not only the blessing of God, it also attracts the hatred. So at times, kuchukiwa ambako watu wanakuchukia, ile uovu ambao watu wanakufanyia katika maisha, si kwamba uko na spirit ya rejection. Si zote ambazo you are suffering rejection, no. Zingine ni kwa sababu you are highly favored of God. So lazima utafute kupambanua, uelewe ile unachoteseka nayo ni rejection ama ni favor. Because favor will attract people to reject you, people to hate you, and people to do you all sorts of bad and evil things. Watu watakufanyia vituko. Wakaona tukiondoa huyu ni kama sisi pia tutapendwa. Tukiondoa huyu tutapendwa. Hata katika biashara, wale mnafanya biashara, kuna mtu akusalamiangi na mnauza, mnafanya kazi moja na yeye pale, lakini kuna mtu akusalamiangi, kuna mtu anakuangalianga macho mbaya simply because wewe kazi yako inaenda vizuri kuliko yake, na anaweza kutafuta vile anaweza kukutoa kwa sababu anafeel akikutoa pale wale customers wako watakuwa wake. You can never rise by fighting other people. Praise the name of the living God. Hauwezi ukagrow kwa sababu ya kupiga wengine na kuwafinya chini. You will never rise. Wakapanga vile watauza na kumuua Yusufu. Wakaenda wakamshika wakati alikuwa amewapelekea chakula, wakataka kumuua. Wenzao wakawauliza, sasa hata hakuna kitu tutapata, wacha tumrushe kwa shimo. Wakamrusha kwa shimo. Na wakati walimrusha kwa shimo wakaona, kuna wale watu wananunuanga slaves wanakuja. Wakamtoa wakasema, badala ya kukaacha kwa shimo kakufe, wacha tuuze hata tutengeneze pesa kidogo. Wakauza Yusufu. Nataka mtu wa Mungu uliye ndani ya nyumba hii ukaweze kusikia hii sauti ya Bwana. Anasema ikiwa wewe utaenda mbali katika maisha, basi una vita vikubwa unastahili kupigana. Wale watu wanaoogopa vita, wale watu wanaoogopa mishale, hawawezi wakaenda mbali katika maisha. The people that carry great destinies also have great battles to fight. Kuna mtu ataniuliza, Pastor, kwa nini vita yangu imekuwa mingi? Pastor, kwa nini naombanga maisha yangu inabadiliki? Pastor, kwa nini kila kitu ambacho huwa najaribu hakifanikiwi? Pastor, kwa nini watu wananichukia? Kwa nini watu huwa wananipiga vita? Ni wewe ambaye umebeba destiny kubwa, lazima kuna vita vikubwa utazipitia. Kuna vitu zitakuja kwa maisha yako, hazikaangi kama favor, hazikaangi kama kubarikiwa, hazikaangi kama zimetoka kwa Mungu. Ni vitu mbaya baada ya mbaya baada ya mbaya. Praise the name of the living God. Si vitu zote mbaya zinatokanga kwa shetani. Zingine zinatumwa kwa maisha yako, zimekuja kukutengeneza, zimekuja kukuandaa, zimekuja kukufanya kuwa vile ambavyo Mungu anataka ukue. Yusufu akauzwa, akaenda katika nchi ya Misri, akaweza kupelekwa kwa nyumba ya Potifa. Potifa akawa amemnunua Yusufu. Kumnunua inamaanisha ya kwamba atakuwa anamfanyia kazi bila malipo kwa sababu alinunuliwa. Wewe ni mfanyikazi ambaye unafanyianga mtu kazi lakini hakulipangi kwa sababu wewe ni mali yake. So Joseph was not working for salary. He was not earning anything. Kwa sababu kama nimenunua hii microphone ni yangu.
I don't have to pay for it. I don't have to hire it. It belongs to me. So that was Joseph. Pia katika pale nyumba ya Potifa akasingiziwa, akarushwa katika gereza. Na katika kurushwa gereza, si kwamba amekosea mtu, si kwamba anastahili kuwa pale. God must prepare you to become what he wants you to become. God will never trust you with the anointing ambayo hawezi kuilinda. Wale ambao mnatamani kuwa na anointing, wale ambao mnatamani kutembea katika upako wa Mungu, Mungu hawezi akakutrust na mafuta yenye huwezi linda. Mungu hawezi akakutrust na mafuta yenye huwezi handle. Wale ambao mtatembea kwa anointing kubwa, lazima mtateseka. Wale mtakuwa wahubiri ambao mnatingiza ufalme wa giza, lazima mtakipitia. Praise the name of the living God. Nataka niwaandae tu. Usifikirie utabeba mafuta na kila kitu kwako ni mkate na siagi jana. Grace for you to carry a heavy anointing, you must also bear a heavy affliction, a process of making. Because God must trust you before he gives you the anointing. God must trust you before he gives you the blessing. Are you ready to handle the blessing? Are you ready to handle the anointing? Are you ready to handle the full weight of what God has for you? Kanisa, tusipende vitu ambavyo vimekuja rahisi katika maisha. Watu wanaopenda vitu vya rahisi ndio unaona wanaingia Illuminati, wananunua majini, wanaingia Freemason kwa sababu wanataka utajiri bila gharama. Na anakosa kuelewa hata hiyo shortcut ametumia sasa ndio ina gharama kubwa. Utaanza kukunywa damu za watu, utaanza kukula watoto za watu, utaanza kufunga mitumbo za watu wasipate watoto. Praise the name of the living God. There are people ambao tumbo zao zimekuwa sacrificed kwa mapepo. Napatanga mimba inatoka. Napata mimba inatoka. Sasa unafikiria una shida. Si shida, your womb was sacrificed to the enemy. Praise the name of the living God. Na ndio mama nawaambianga, nguo zenu za ndani mnaziweka vizuri, usianikani kenge kwa maua huko nje. Kuna watu walifungwa kwa sababu nguo yake ya ndani iliibiwa. Na wakati iliibiwa ikaenda kufanyiwa maagano. So the womb has been sacrificed. Kanisa, msipende vitu vya shortcut. Msipende vitu ya mkato. Msipende vitu ambavyo vimekuja kwa haraka. Too soon can be very dangerous. Kuna watu hapa watakuwa watumishi wakubwa wa Mungu. Kuna watu hapa watakuwa na biashara wakubwa. Kuna watu hapa watakuwa matajiri. Kuna watu hapa watakuwa watu wazito wa kutingiza, watabeba anointing kubwa. But before it comes, you must go through the process. Bwana Yesu asifiwe. Endure the process. Amenituma Mungu nikwambie, vumilia process. Laban, vumilia process. Endure the process. Because that process is not to harm you. That process is not to destroy you. That process is not to kill you, but it is to refine you. Ing'oe kila kupe ndani yako, zing'olewe, zitupwe, zichongachonge kila milima until you are fit to handle what God has for you. Amen. Unaweza kutamani mtu akiwa kwa kiwango fulani. Badala lazima. Hata ukiona mdada ni mrembo sana, anakaa vizuri, amechukua 2 hours kwa mimi. Na amejipaka vitu mingi, ukimuuliza bei. Wadada, Bwana asifiwe. Amelipa gharama. Amenunua ile unga, mnapakanga inaitwaje? Ile unga amenunua. Kuna kalamu zingine inaitwa kalamu, anachora kalamu. Kuna ingine inakanga damu, wamepaka, wamejui mara huku, anga nywele mara imewekwa tu vitu vingine.
Nguo wanapenda ile ya matoito matoito. Wadada, Bwana asifiwe. Wanapendanga. Yaani unaona huyu mtu amegharamika. Na si vitu ya kumpatia dakika 2 ati haikuwe ready mtoke. Ah ah. Mdada ukitaka kutoka naye, give them time. Ni gharama amelipa ili afanane vile yako. Lakini maninja, Bwana asifiwe. Maninja, give him 2 minutes, he's ready. Anatokanga kwa baba akijipaka sabuni na maji. Maninja, Bwana asifiwe. Are you here? Maninja hawana mambo hiyo. Yeye bora amejiwekelea itakolonlaimbe. Hata mafuta wanajipakanga ile ya ngozi tu, wakati jua itampiga inatoka. Anajipaka hiyo. Hawajali. Kanisa, usipende vitu ya shortcut. Kuna watu wameandikiwa vitu vikubwa katika anga. Kuna watu majina yao iko na destiny kubwa. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako ni wewe ukaweze kuwa baraka kwa watu wengi, wewe ukaweze kuokoa mataifa, watu wakaweze kupona kupitia kwa huduma wako, watu wakakombolewe kupitia kwa ministry ile umebeba, watu wakaweze kupona kupitia kwa pesa ile utakuwa nayo. You have been purposed for greatness, but before you get to that place, wacha kukatakata shortcut, wacha kushort circuit mpango wa Mungu. Vumilia na Mungu, simama na Mungu. Kuna vitu utakutana nazo umeokoka, lakini hazikaangi kama Mungu. Huyu Yusufu ameitwa na Mungu. Huyu Yusufu ana maono ya kwamba ndugu zake na hata wazazi wake wanamuinamia, wanamwabudu. Jua na mwezi zinamwabudu. Huyu mtu ana maono makubwa. Huyu mtu anafikiria kesho itakuwa nzuri, lakini tazama mahali aliko, amechukiwa na ndugu zake hata bila kuwakosea. Wanapanga kumuua na hajawakosea, wamemrusha kwa kisima huyu mtu. Lakini tazama, ni mtu ana vision, ni mtu ambaye Mungu amemzungumzia mambo makubwa. Kutupwa kwa shimo ina connect aje na Mungu jamani? Kuchukiwa na my brothers ina connect aje na Mungu? Kuna vitu hazifananangi na Mungu, lakini ndani yake kuna Mungu. Haleluya. Utateseka, umetafuta kazi, mwaka inaanza inaisha, hakuna kitu kinakaa kama kazi. Hata ukienda mahali umeambiwa kuna kazi, ukifika pale unaambiwa, oh, tulikuwa tumechukua mtu mwingine, pole. Umeteseka mtu wa Mungu, rika zako wote wameoa, wengine wameolewa. Wewe unakutaka mtu anakuchumbia na baadaye anakukataa bila sababu. Vitu zimefanyika kwa maisha yako, wengine wamekuchezea wakakuacha. Nimekuja na sauti ya Mungu nikwambie, watu wanaobeba mafuta, watu wanaobeba hatima kubwa, na vitu watakutana nazo hazikai kama mafuta, hazikai kama kibali, hazikai kama Mungu, lakini ndani yake kuna Mungu. Kuna fundi anakuchonga chonga, kuna fundi anakupiga randa, anapima uzito wa moyo wako. How heavy can you handle the purpose of God for your life? Wacha tuvumilie wakati Bwana anafanya kazi juu ya maisha yako. Huyu mtu ameuzwa, huyu mtu amepelekwa, ametupwa gerezani kwa sababu ya mambo ya uongo. Hata akatokawa pale gerezani katika nchi ya ugeni, yani kule hakuna mtu anaweza kumtetea, hana familia yao huko, hana mtu anamjua, na ameshikwa na amefungwa na watu wenye nguvu. Yani unafika mahali katika maisha ni Mungu tu umebaki na yeye. Wale watu ulifikiria watakusaidia wote wamekula kona, wote wamekuacha, ni Mungu umebaki na yeye. Toa Mungu, nimekuja nikuletee sauti ya tumaini, nikwambie simama na Bwana.